Tutakwenda kuomba, tutakwenda kufuta mstari wa adui ambao ameuchora kwenye maisha yako, mstari wowote wa adui ambao adui ameuchora kwenye maisha yako. Kwa tutaenda kuomba maombi ya kufuta kila mstari wa adui ambao ameuchora kwenye maisha yako. Ngoja nitaelezea maombi haya ni maombi ya namna gani uweze kuelewa. Tutakwenda kufuta kila mstari wa adui ambao ameuchora kwenye maisha yako. Adui huwa na jambo moja katika maisha ya watu, huwa ana tabia ya kwenda kuchora mstari fulani kwenye maisha ya mtu kwamba mstari huu hautauvuka, mstari huu hautavuka kwenye maisha yako rohoni, hautavuka hapa kwenye uchumi wako, hautavuka hapa. Utahangaika na utaenda, utafika hapo na unarudi nyuma ulikotoka. Utakuwa unaenda unafika hapo na unarudi nyuma ulikotoka. Kwa nini unashindwa kuvuka? Kwa sababu kuna mstari ambao umewekwa, kuna ukuta ambao umewekwa. Kwa hiyo tutakwenda kufuta kila mstari ambao adui ameuchora kwenye maisha yako. Tutakwenda kufuta kila mstari ambao adui ameuchora kwenye maisha yako. Kila mstari wa kipepo, kila mstari wa kichawi, kila mstari wa kiganga ambao umechora kwenye maisha yako. Tutakwenda kufuta kila mstari ambao adui ameuchora. Kuna mstari ambao watu wamecholewa kwamba hautaolewa, umecholewa namna hiyo. Ndicho ambacho au familia yenu ukuta imecholewa mstari huo, kwamba imecholewa kwamba hii familia haitaolewa. Ndio maana unaweza kuona labda mabinti wote wa familia hiyo wote wamezaliwa nyumbani, hakuna mmoja hata mmoja aliyefunga ndoa kanisani, wote wamezaliwa nyumbani, wote wametoroshwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mstari ambao ulichorwa, kuna mstari ambao ulichorwa na wakaapa wakasema hakuna atakayevuka mstari huu, hakuna atakayeolewa. Wakachora mstari kwenye familia yako, wakachora mstari. Wengine wamechora mstari kwenye uzao wa matumbo, wamechora mstari namna hii, wakasema kwamba huyu familia hii au huyu mtu hatavuka mstari huu, hatapata uzao au hataolewa, hatadumu kwenye ndoa na kadhalika. Familia hii wakipata hela zote ziishie hospitalini, zote ziishie kusolve matatizo. Wamechora mstari namna hii, wamechora mstari namna hii, wamechora kwenye familia yenu, kwenye masomo kwamba hakuna atakayemaliza form 4. Kila anayejitahidi kufika form 4 anaishia njiani. Kila anayejitahidi kumaliza form 6 anaishia njiani. Kila anayejitahidi hata kupata diploma wote wanaishia njiani. Kila anayejitahidi hata kupata degree anaishia njiani. Wamejitahidi na kujitahidi na kujitahidi, lakini huoni mpenyo. Kwa nini? Kuna mstari ambao umechorwa. Kuna mstari ambao umechorwa, kuna mstari ambao umechorwa. Na leo kwenye maombi haya tutakwenda kufuta kila mistari ambayo adui amechora kwenye maisha yako. Iwe amechora kwenye maisha mume wako, amechora kwenye familia yako, amechora kwamba familia hii haitapata kazi serikalini, familia hii haitafanya biashara ikafanikiwa, familia hii haitafanya nini, familia hii, mstari wowote ambao wewe unajua, wewe unafahamu ni mstari gani ambao umechora kwenye maisha yako. Wewe unafahamu. Ninapokuwa naongea namna hiyo, Roho Mtakatifu anakushuhudia, anakufunulia ni nini ambacho kimechorwa kwenye maisha yenu. Ni nini ambacho kimechorwa kwenye maisha yenu. Unaweza ukashangaa mmecholewa mstari kwamba katika familia haitamiliki ardhi, haitamiliki ardhi. Na kila ardhi ambayo unanunua unadhulumiwa. Kila ardhi ambayo unanunua unadhulumiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mstari ambao umechorwa kwamba wewe hautamiliki ardhi, wewe hautamiliki ardhi, wewe hautamiliki ardhi. Tutakwenda kufuta mstari huo. Tutakwenda kufuta mstari huo. Wengine wamecholewa mipaka ya kutokuvuka mkoa fulani kwamba hautatoka nje ya mkoa. Wengine wamecholewa mipaka hawatatoka kwenye nchi zao, wamewekewa mipaka kwamba wamecholewa mstari hautatoka. Hata ukibahatisha kwa tabu sana kwenda kwenye nchi fulani, hata kupata makaratasi ya kuishi kwenye hiyo nchi ni tabu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mstari fulani umechorwa. Kwa sababu kuna mstari fulani umechorwa. Tutakwenda kufuta mistari hiyo. Tutakwenda kufuta mistari hiyo. Kila mstari uliokucholea kwamba hautamiliki ardhi, kwamba hautajenga, wamekucholea mstari kwamba hautajenga, mstari umechorwa hapo. Na umejaribu, umepata kiwanja na nyumba yako imeishia kwenye msingi, na nyumba yako imekuwa kama gofu, imekuwa pagare sasa, na umeshindwa kuendelea, umekomea kwenye lento, umeshindwa kuendelea, umekomea hapo juu, umeshindwa kuendelea. Kwa nini? Kuna mstari ambao umechorwa kwamba hautaendelea, hautaendelea, hautaendelea. Na leo tunapoenda kwenye maombi haya, leo kwenye maombi haya tutakwenda kufuta hiyo mistari yote. Tutakwenda kufuta kila mistari ambayo adui amekucholea. Kwa tutaomba kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, na tutasimamia kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18. Ni mstari wetu mzuri, kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18. Oh, haleluya. Ngoja nikusomee mstari huu, mamlaka ambayo Bwana ametupatia. Tazama, ngoja nikusomee kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18. Neno la Bwana linasemaje? Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni pia. Kwa hiyo haya ni mamlaka ambayo sisi wa Kristo tumepewa.
Tumepewa ya kufunga jambo lolote na kufungua jambo lolote lile. Kwa hiyo ni mamlaka ambayo Mungu wa mbinguni ametupatia ya kufunga jambo lolote lile na kufungua jambo lolote lile. Kwa hiyo na wanadamu waliochora mstari, hao mapepo na kadhalika, waganga wa kienyeji na kadhalika, walitumia mamlaka ya kipepo kufanya hivyo vitu. Na sisi tumepewa mamlaka ya kimungu kwa damu ya Yesu Kristo kufunga jambo lolote na kufungua jambo lolote na kufuta kitu chochote na kuandika chochote. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Bwana kuomba. Tutakwenda mbele za Bwana kuomba. Omba kwa imani. Omba kama hautaomba tena. Omba kwa kumaanisha maombi haya ya kufuta kila mstari ambao adui ameuchora kwenye maisha, kila mstari wa kipepo ambao umechorwa kwenye maisha yako kwamba hautafanikiwa, kwamba kuna familia ambao unakuta wamechora mstari hawatafika kwenye umri fulani, wamecholewa wao wanakufa wakiwa na miaka 40 tu, wanakufa wakiwa na miaka 40 tu. Au wanaume kwenye familia wanakufa tu wanaume, wanawake wanabaki. Kwa unakuta mwanaume akifikisha miaka 40 tu anakufa, premature death. Ni mstari ambao uliochorwa kwenye familia, ni mstari ambao umechorwa kwenye familia. Tunapoenda kuomba katika maombi haya, tunapoenda kuomba katika maombi haya ya kufuta kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yako, tunapoenda kuomba tutafuta mstari huo uliochorwa wanaume kwenye familia yenu kwamba wanakufa wakifika umri fulani, wakifika miaka 40, wakifika miaka 45, wakifika miaka 50 wanakufa kabla wakati, au mstari tumechorwa, wanakufa kwa ajali, baba alikufa kwa ajali, mama alikufa kwa ajali na kadhalika, wadogo mtu amekufa kwa ajali. Ni mstari tu uliochorwa na adui. Mathayo 18:18, tumepewa mamlaka. Sisi tuna mamlaka. Kama wao walikuwa na mamlaka ya kuchora mstari huo, na sisi tuna mamlaka ya kufuta mstari huo na kufuta mstari huo. Twende mbele za Bwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa mamlaka ambayo Bwana Yesu umetupatia, Yesu, kwa mamlaka ambayo umetupatia katika Mathayo 18:18, Bwana, tunafuta kila mstari, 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 futa, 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 futa kila mstari, kila mstari, kila mstari, kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yako, kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yako, futa, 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 futa kila mstari uliochorwa na adui, kila mstari uliochorwa na mapepo, kila mstari uliochorwa na wachawi na waganga wa kienyeji kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, futa kila mstari. Tunafuta kila mstari uliochorwa na maadui kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Weka mkono wako kulia kwenye tumbo lako ukiwa unafuta kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa kwenye maisha yangu, uliochorwa na adui kwenye maisha yangu, na ufuta kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu ninafuta kwa jina la Yesu Kristo, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu, kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu, kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu nafuta, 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 nafuta kwa jina la Yesu Kristo, nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu, kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu ninafuta kwa jina la Yesu Kristo, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yangu ninaufuta sasa. Endelea kufuta, futa, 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 futa. Unafahamu ni mstari gani uliochorwa kwenye maisha yako? Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa kwenye maisha yako futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui kwamba hautavuka hapa, kila mstari uliochorwa na adui kwamba hautavuka hapa, kwamba hautavuka hapa. Tuone kama utavuka hapa. Inaweza kuwa walikutamkia kazini kwamba hautavuka, hautavuka hapa, hautavuka cheo hiki, hautavuka. Walikutamkia, walikutamkia. Nenda mbele za Bwana, omba, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliokucholea kazini kwako, kila mstari uliokucholea kazini kwako, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Walioapa, waliapa, wakaapa, wakachora mstari kwamba hautavuka cheo hiki, kwamba tuone maisha yako mpaka unastaafu, hautavuka hapa, hautavuka hapa. Futa mstari huo, futa mstari huo, futa mstari huo katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Futa kila mstari uliokucholea, futa kila mstari wa kipepo uliokucholea, ufute kila mstari wa kichawi uliokucholea, mstari wa maneno uliokucholea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wamekucholea mstari kazini kwako kwamba hautapata kibali kwa bosi wako, kwamba hautapata kibali kwa bosi wako. Futa mstari huo, futa mstari huo katika jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliokucholea kwenye maisha yako, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Haya ni maombi ya kufuta kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yako. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliokuchorea kazini kwako, ombea kazi yako. Kila mstari uliokuchorea mstari kazini kwako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe unajua ni wapi ulipocholewa mstari, unajua ni wapi ulipocholewa mstari. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. You just continue to pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila mstari waliokuchorea kazini kwako, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kufuta, futa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana tumepewa mamlaka katika kitabu cha Mathayo 18:18, tumepewa mamlaka, tutakalolifunga duniani na mbingu limefungwa, tutakalolifungua duniani na mbingu limefunguliwa. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ina nguvu ya kufuta, damu ya Yesu ina nguvu ya kufuta kila mstari wa kipepo uliochorwa kwenye maisha yako. Damu ya Yesu ina nguvu ya kufuta, damu ya Yesu ina nguvu ya kufuta, damu ya Yesu ina nguvu ya kufuta. Tamka, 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 futa kwa damu ya Yesu Kristo. Mstari uliotamkwa kwenye masomo yako, mstari uliotamkwa kwenye masomo yako au masomo ya watoto wako, tamka, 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 futa, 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 futa. Ninafuta kila mstari uliotamkwa kwenye masomo yangu, uliotamkwa kwenye masomo yangu. Umerudia mitihani ya CPA, umerudia na kurudia na kurudia, kwa maana kuna mstari uliwekwa kwamba hautamaliza, kwamba hautamaliza. Umerudia mitihani ya degree hiyo, umerudia supplementary, umerudia, umerudia, umekeli, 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 kwa sababu kuna mstari umewekwa. Futa kila mstari uliowekwa, futa kila mstari uliowekwa kwamba hautamaliza CPA, kwamba hautamaliza degree yako, kwamba hautamaliza School of Law, katika jina la Yesu. Futa, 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 futa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliowekwa kwamba hautamaliza masters, futa, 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 futa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Research yako imekuwa imekupasua, inakupasua kichwa kila siku, imekuwa inakupasua dissertation yako, inapasua kichwa chako kila siku. Futa kila mstari uliowekwa, futa kila mstari uliowekwa, futa kila mstari uliowekwa, futa huo mstari, futa huo mstari, futa huo mstari katika jina la Yesu Kristo. Futa huo mstari katika jina la Yesu Kristo. Futa huo mstari, futa huo mstari, futa huo mstari katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Futa huo mstari katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Futa huo mstari katika jina la Yesu Kristo. Futa huo mstari katika jina la Yesu Kristo. Futa huo mstari katika jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliowekwa kwenye maisha yako, kila mstari uliowekwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kila mstari uliowekwa kwenye maisha yako, kila mstari uliowekwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mstari uliowekwa kwenye maisha yako, mstari uliowekwa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa kwenye maisha yako wa kipepo, wa kichawi, unafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Uliochorwa na waganga wa kienyeji kwenye masomo yako, unafutwa kwa damu ya Yesu Kristo, unafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mstari uliochorwa kwa watoto wako kwamba hatamaliza shule, unafutwa kwa damu ya Yesu. Unashangaa tu mtoto anakataa shule pasipo sababu. Futa mstari huo, futa mstari huo, futa mstari huo, futa mstari huo, futa mstari huo. Unashangaa tu mtoto anakataa kwenda kanisani bila sababu. Unakataa tu, unashangaa tu mtoto anakataa kwenda kanisani bila sababu. Kuna mstari ulichorwa kwamba watoto hawa hawatakanyaga mlango wa kanisa. Futa mstari huo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kufuta hiyo mistari. Endelea kufuta hiyo mistari iliyochorwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufuta hiyo mistari iliyochorwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Futa kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ninafuta kila mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yako. Nafuta huo mstari uliochorwa na adui kwenye maisha yako. Nafuta, futa, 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 futa. Sema kila mstari uliochorwa na adui, uliochorwa na mapepo, uliochorwa na mizimu kwenye maisha yangu, uliochorwa na wachawi na waganga wa kienyeji kwenye maisha yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Uliochorwa kwa maneno, walikutamkia maneno, wakawa wamechora mstari kwamba hautavuka hapa, kwamba hautavuka hapa, kwamba ndoa yako haitakuwa na amani. Huu ni mstari ulichorwa, huu ni mstari ulichorwa. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Walitamka kwamba mabinti wako wa kazi hawatadumu kwenye nyumbani kwako, hawatadumu. Na ni mstari ambao umechorwa na kweli imekuwa. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Walikuchorea mstari kwamba hautapata ajira serikalini, kwamba hautapata ajira private na kadhalika. Walikuchorea mstari wakakwambia utazunguka na vyeti vyako miaka yote, tutaona kama utapata kazi. Maana huu ni mstari ulichorwa, maana huu ni mstari ulichorwa. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa kwenye maisha yako tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa kwamba sitapata ajira, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Kila mstari uliochora kwamba sitapata ajira, tamka namna hiyo, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu Ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu kila mstari uliochora kwamba sitapata kazi, kwamba sitapata promotion, kwamba sitapata uhamisho, umepangwa kijijini mbali, hakuna huduma na kadhalika, na wakachora mstari kwamba hautapata uhamisho. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa mstari huo kwa damu ya Yesu, futa mstari huo kwa damu ya Yesu, futa mstari huo kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila mstari walionicholea kwenye kazi yangu kwamba sitapata uhamisho, kwamba sitapata promotion, kwamba sitaongezwa salary, kwamba sitapata safari kazini. Walikutamkia kwamba hakuna safari yote utakayoipata, maana yake walichora mstari, walichora mstari kwamba hautapata safari kazini. Futa mstari huo kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu, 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 futa kila mstari ulikocholea katika jina la Yesu Kristo. Mereko shakatabano mere jekeke karabashata ye karaba kokotoboshaka ye karaba koko jekeke katata. Nenda kuomba, nenda kuomba, nenda kuomba, nenda kuomba, nenda kuomba, nenda kuomba kwa mamlaka tuliyopewa katika kitabu cha Mathayo 18:18. Tuna mamlaka ya jambo lolote kulifunga na kufungua jambo lolote. Kila mstari ulikucholea, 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 futa kwa damu ya Yesu Kristo. Huo mstari ulikucholea kwamba hautajenga, ufute kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari ulikucholea kwamba hautamiliki ardhi, kila ukimiliki ardhi inakuwa na mgogoro, kila ukimiliki ardhi inakuwa na mgogoro, kila ukimiliki ardhi kuna changamoto inatokea. Futa huo mstari kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ukimiliki ardhi unadhulumiwa hela, unadhulumiwa nini, unadhulumiwa kiwanja. Tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta, nafuta mstari huo uliochorwa katika eneo hili. Tamka namna hiyo, tamka hilo eneo, tamka hilo eneo. Kila mstari uliochorwa kwenye maisha yako ufute kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa kwenye maisha yako futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye uchumi wako, kila mstari uliokucholea kwamba hautavuka level hii, kwamba hautavuka milioni 2, kwamba hautavuka milioni 10, kwamba hautavuka milioni 200, wamekucholea mstari hapo. Kwa kila ukifika hapo unarudi nyuma, kila ukifika hapo unagonga mwamba unarudi nyuma, maana kuna mstari umewekwa, kuna ukuta umewekwa. Kila ukifika hapo unagonga mwamba, kila ukifika hapo unagonga mwamba kwenye uchumi wako. Futa, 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 futa. Wamekuwekea limiti, wamekuwekea limiti. Mstari manake ni limiti, wamekuwekea limiti kwenye biashara yako kwamba kwa siku ni wateja 10, kwa siku ni wateja 2 wamekuwekea, na kila siku ukienda kazini kwako, ukienda kwenye biashara yako ni wateja 2 tu. Futa mstari huo kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo limiti uliyokuwekea ifute kwa damu ya Yesu Kristo, ifute kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana kwa Yesu ni unlimited, hatuna limit kwa Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Futa, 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 futa kwa jina la Yesu Kristo. Kila limiti uliyokuwekea ifute kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo kila limit uliyokuweka kwenye biashara yako kwamba ni wateja 2 tu kwa siku, kwamba ni wateja 10 tu kwa siku, kwamba ni 100,000 tu kwa siku. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Futa, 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 futa kila limit uliyokuwekea, kila limit uliyokuwekea, kila mstari uliochora katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Limit ya kila aina uliyowekea watoto wako, limit ya kila aina uliyowekea kwenye biashara yako, limit ya kila aina uliyowekea kwenye uchumi wako, ifute kwa damu ya Yesu. Wameweka limit kwenye akaunti yako ya benki, wamekuwekea limit kwamba ni milioni 10 tu, ni milioni 5 tu, hauvuki hapo. Omba, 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 omba. Futa, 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 futa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliochorwa na adui, kila limiti iliyowekwa na adui inafutika kwa damu ya Yesu, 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 inafutika kwa damu ya Yesu. Kila limiti iliyowekwa na adui, kila limiti iliyowekwa na mapepo, kila limiti iliyowekwa na wachawi na waganga wa kienyeji inafutika kwa jina la Yesu. Futa, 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 futa kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Ye karanado meraba shakatabano. Hakuna mstari utakaobakia, hakuna limiti itakaobakia kwenye maisha yetu. Limiti zote zitaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kila limiti za kipepo, kila mistari ya kipepo, limiti za kipepo zilizowekwa kwamba hautaolewa, hiyo ni limiti imewekwa kwamba hautaoa, hiyo ni limiti imewekwa kwamba hautadumu kwenye mahusiano, kwenye ndoa, hiyo ni limiti imewekwa kwamba biashara yako haitafanikiwa, hiyo ni limiti imewekwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Limiti umewekewa kwamba hautapata watu kukusaidia, kwamba hautapata watu kukusupport mtaji, kwamba hautapata watu kukusaidia, kwamba hautapata watu kukusaidia. Hiyo ni limiti imewekwa. Hizo limiti zote zinafutika kwa damu ya Yesu, zinafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Merakoko jakakatano yekarakakakakakakatano yekarabakokoko jakatano meran yekarabakoko janta merakakatabakorabashaka. Kila mstari uliochorwa unafutika kwa damu Ya Yesu Kristo. Unafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Unafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta katika jina la Yesu Kristo. Futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu. Kila limiti iliyowekwa, kila limiti iliyowekwa kwa eneo lote la maisha yako, kila mstari uliochorwa kwa eneo lote la maisha yako, umechorwa na mapepo, umechorwa na mizimu, umechorwa, umechorwa, umechorwa na maadui zako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mistari inafutika kwa jina la Yesu, mistari inafutika kwa jina la Yesu, mistari inafutika kwa jina la Yesu, mistari inafutika kwa jina la Yesu. Wamekuwekea limiti kwenye hela zinazoingia kwenye mikono yako, wamekuwekea limiti, wamekuwekea limiti, wamekuwekea mstari. Futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu. Meraka shokobata, merako shata, yekaraba kokotakatato, yekakakakakatato, rekakakabashanta, yekaraba koko jakatana. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta katika jina la Yesu Kristo. Futa kila mstari uliokucholea, futa kila mstari uliokucholea, futa kila mstari uliokucholea, futa kila mstari uliokucholea, futa kila mstari uliokucholea katika jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliokucholea unafutika, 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 unafutika. Yekarake kakakatata. Kila mstari uliokucholea unafutika, kila mstari uliokucholea unafutika, kila mstari uliokucholea unafutika, kila mstari uliokucholea unafutika, kila mstari uliokucholea unafutika katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa kila aina unafutika kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mistari inafutika kwa jina la Yesu. Futika sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Futika katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mistari iliyokucholea inafutika kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mistari iliyokucholea inafutika kwa jina la Yesu Kristo. Futa, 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 futa. Wamewekea limit kwenye maisha, wamewekea limit kwenye maisha. Yaweza kuwa ni wanaume kwenye familia yenu au ni wanawake kwenye familia yenu. Wanakufa vifo vya kabla ya wakati, wanakufa vifo vya kabla ya wakati. Wakifika miaka 40 tu wanakufa, wakifika miaka 35 tu wanakufa. Wameweka limit tu ni miaka 30, wameweka limit ni miaka 35, wameweka limit ni miaka 45, wameweka limit ni miaka 55 na kadhalika. Wameweka limit, watu wanakufa kabla ya wakati. Wameweka limit, wameweka limit na miezi inayofanana na vifo vinavyofanana havieleweki katika jina la Yesu Kristo. Futa huo mstari uliochora, futa huo mstari uliowacholea katika jina la Yesu Kristo. Kila mstari uliochora kwenye maisha yetu, uliochora kwenye familia yetu, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari uliochora kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mstari wa vifo vya kabla ya wakati ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mstari wa vifo vya kabla ya wakati, kila mstari wa vifo vya kabla ya wakati nafuta kwa jina la Yesu Kristo. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Futa, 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 futa. Futa, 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 futa. Hiyo mistari uliyocholea, vifo vya kabla ya wakati, vifo vya kabla ya wakati, vifo vya kabla ya wakati. Wamewacholea mistari, wamewacholea mistari. Vifo ni magonjwa, pressure, kansa na kadhalika. Futa hiyo mistari ya kansa, futa hiyo mistari ya kansa, futa hiyo mistari ya blood pressure, futa mistari ya magonjwa ya moyo kwa jina la Yesu Kristo. Futa vifo vya kutatanisha kwa jina la Yesu Kristo. Futa kwa jina la Yesu Kristo huo mstari uliowacholea wa hizo kansa, magonjwa moyo na kadhalika. Futa kwa damu ya Yesu Kristo hizo pressure za kila aina, futa kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kufuta, endelea kufuta hizo ajali, futa, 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 futa mistari ya ajali katika jina la Yesu Kristo. Mistari iliyochorwa kwenye ndoto katika jina la Yesu Kristo. Mistari iliyochorwa na adui kwenye ndoto kwa jina la Yesu Kristo inafutika kwa jina la Yesu, inafutika kwa jina la Yesu. Futa, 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 futa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mistari ya mauti futika kwa jina la Yesu Kristo, futika kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mistari ya stroke futika, mistari ya paralysis futika, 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 futika katika jina la Yesu Kristo. Mereka kakatata mere jekeke kakarada, mistari hiyo inafutika, mistari hiyo inafutika. Endelea kuifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kufuta, endelea kufuta, futa, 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 futa kila mstari uliokuwekea, kila mstari uliokuwekea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Aliyowekewa mume wako, aliyowekewa mume wako, mistari ya kila aina, wewe unajua ni mistari gani? Ifute, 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 ifute kila limiti uliowekea kwenye maisha yenu, msivuke. Ifute kwa damu ya Yesu Kristo. Kila limiti uliowekea kwenye maisha yenu, kila limiti uliowekea kwenye maisha yenu, ifute kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila limiti ambayo adui ameiweka kwenye uchumi wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumba wangu, kwenye afya yangu, kila limiti ambayo adui ameiweka ninaifuta kwa damu ya Yesu. Iliyowekwa kwa mume wangu, iliyowekwa kwa watoto wangu, iliyowekwa kwa mke wangu, iliyowekwa kwa wajukuu wangu, ninafuta hiyo limiti kwa jina la Yesu.
Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila limiti ambayo mmewekewa kwenye familia yenu, mmewekewa kwenye ukoo wenu, ifute kwa damu ya Yesu Kristo, ifute kwa damu ya Yesu Kristo. Kila limiti waliowekea, kila limiti waliowekea inafutika kwa damu ya Yesu Kristo, inafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila limiti ya giza waliowekea, kila limiti ya kipepo waliowekea, ifute kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila limiti waliowekea, kila limiti waliowekea, kila limiti waliowekea inafutika kwa damu ya Yesu Kristo, inafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila limiti, kila limiti, kila limiti, kila limiti, kila limiti walioweka, kila limiti walioweka kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye eneo lolote la maisha yako, kwenye makaratasi yako, kwenye CV zako, kwenye application zako, limiti iliyowekwa na adui kwamba hawatavuka hapa, kwamba huyu mtu atavuka hapa, kwamba hii familia haitavuka hapa, futa hizo limiti kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila limiti iliyowekwa kwenye maisha yenu, kila limiti iliyowekwa kwenye maisha yenu, katika jina la Yesu Kristo inafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Iliyowekwa kwa mume wako, iliyowekwa kwa watoto wako, iliyowekwa kwa wajukuu wako, futa, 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 futa kila limiti iliyowekwa, kila limiti iliyowekwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Limiti ya kila aina iliyowekwa kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hiyo limiti ya giza iliyowekwa kwenye maisha yenu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite ifute hizo limiti za kila aina. Damu ya Yesu iwe kwenye operation, damu ya Yesu iwe kwenye operation, operation ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inafanya operation, damu ya Yesu inafanya operation kwenye kila eneo la maisha yako, damu ya Yesu inafanya operation kwenye kila eneo la maisha yako, damu ya Yesu inafanya operation kwenye kila eneo la maisha yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatembea, inafanya operation kwenye kila eneo la maisha yako, damu ya Yesu inatembea, inafanya operation kwenye kila eneo la maisha yako, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Weka mkono wa kulia kwenye tumbo lako, weka mkono wa kulia kwenye tumbo lako, sema damu ya Yesu inafanya operation, inafuta kila limit kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu inafanya operation, inafuta kila limit kwenye maisha yangu, limit za kila aina zilizowekwa na adui, zilizowekwa kupitia kuchanjwa chale, zilizowekwa kupitia kukatwa nywele, zilizowekwa kupitia uliba nguo zako za ndani na kadhalika. Walichukua chochote walichofanya, walichukua damu yako, walichukua chochote, walikuwekea limiti kwenye saiko yako kama mwanamke, walikuwekea limiti kwenye saiko yako kama mwanamke, walikuwekea limiti kwenye umri wako katika uzao wa tumbo lako, walikuwekea limiti, walikuwekea ni mtoto mmoja tu, utazaa mtoto mmoja tu, walikuwekea limiti, walikuwekea limiti kwamba hautazaa. Weka mkono kulia kwenye tumbo lako, kila mpaka uliowekwa kwenye tumbo lako, kila mpaka uliowekwa kwenye tumbo lako. Haya ni maombi ya kufuta mpaka wa kipepo. Futa, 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 futa hiyo limiti inafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo limiti inafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Weka mkono kulia kwenye tumbo lako, chochote ambacho kilichorwa kwenye tumbo lako, mpaka uliokuwekea kwenye tumbo lako, kwa watoto wako, katika uzao wa tumbo lako, waliweka limiti, waliweka limiti. Weka mkono kwenye tumbo lako, kwenye kitovu chako, limiti iliyowekwa na adui inavunjika sasa, inafutika, inafutika, inafutika. Damu ya Yesu iko hapo kwenye operation. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipo kwenye operation, inaweka, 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 inaweka. Damu ya Yesu inafanya kazi, damu ya Yesu inafanya kazi, iko kwenye operation. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iko inafanya kazi, damu ya Yesu iko inafanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea. Kila mpaka uliowekwa kwenye maisha yako, kila mpaka uliowekwa kwenye tumbo lako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Una miaka 30 lakini wewe ni binti, umeenda hospitali, wamekwambia mayai yako yameisha, uliwekewa mipaka, uliwekewa mipaka. Futa hiyo mipaka katika tumbo lako, futa hiyo mipaka katika tumbo lako, katika jina la Yesu Kristo. Futa mipaka kwenye tumbo lako. Wamekwambia mirija yako imeziba, maana yake wamekuwekea mipaka kwenye tumbo lako, wamekuwekea mipaka kwenye ovary duct zako, kwa hizo fallopian tube wamekuwekea mipaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Futa huo mpaka kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo lako, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi tuna Yesu, there is no limit in Christ Jesus. Hakuna limit katika Kristo Yesu, hakuna mpaka katika Kristo Yesu, hakuna mpaka katika Kristo Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe futa, ukiweka mkono wako kulia kwenye tumbo lako, damu ya Yesu inafuta, damu ya Yesu inafuta kila mpaka uliowekwa, kila mpaka uliowekwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inafuta kila mpaka wa kipepo uliowekwa kwenye maisha yako, uliowekwa kwenye maisha yako. Damu ya Yesu inafuta. Weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo lako. Waliweka mpaka kwamba hautazaa hata mtoto mmoja, walikuwekea mpaka kwamba ni watoto wa kiume tu, walikuwekea mpaka kwamba ni watoto wa kike tu. Ora Shakakarano, yekarakakabayo, yekakaragakakakata, rakakakatakatata. Walikuweka mipaka kwamba watoto wako watakuwa na hitilafu tu, watakuwa na magonjwa tu, watakuwa na udhaifu tu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Huo mpaka unafutwa kwa damu ya Yesu. Huo mpaka unafutwa kwa damu ya Yesu. Yekarania, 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 yabaroko jakakaradia, yekaradia karabakoko shakatia, meraka karabakakarabo, yekarabakoriandarabo, yekarabayando, yekarabakakakaka. Kila mpaka uliweka kwenye maisha yako, futa, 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 futa. Futa, futa, futa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mpaka uliowekwa kwenye maisha yako, kila mpaka uliowekwa kwenye maisha yako, kila mpaka uliowekwa kwenye maisha yako unafutika kwa jina la Yesu. Kila mpaka uliowekwa kwenye maisha yako, kila limiti iliyowekwa kwenye maisha yako inafutika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko kwenye kazi, inafanya kazi. Damu ya Yesu iko kazini sasa, inafuta, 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 inafuta kila mpaka uliowekwa kwenye maisha yako. Damu ya Yesu iko kwenye operation. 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 Uliamka asubuhi kwa kuta umechorwa kwenye mwili wako. Uliamka asubuhi kwa kuta umechorwa kwenye mwili wako na hujui nani aliyekuchora. Futa, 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 futa alama za kipepo walikuchanja chale, ni chale ambazo walizokuchora, ni mistari uliyoweka kwenye maisha yako, inafutika kwa damu ya Yesu, inafutika kwa damu ya Yesu. Na utashangaa hizo chale zilizokuwepo na zinafutika sasa hivi, zinafutika sasa hivi, na utashangaa cheki ulipokuwa na chale, na utashangaa zinafutika kwa damu ya Yesu, kwa maana damu ya Yesu iko kazini, damu ya Yesu iko kazini, inafuta kila alama, inafuta kila mistari ya kipepo, inafuta kila limiti za kila aina. Damu ya Yesu inafuta, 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 damu ya Yesu inafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatembea, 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 inatembea. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, inafuta kila mpaka, inafuta kila mpaka, inafuta kila mstari uliochorwa na adui. Damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai inafuta kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inafuta kila mpaka uliochorwa. Damu ya Yesu, the blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Damu ya Yesu inafuta kila mpaka, damu ya Yesu inafuta kila mpaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Damu ya Yesu inafuta kila mpaka, mpaka wa kichawi uliochorwa kwenye maisha yako, mpaka wa kichawi uliochorwa kwenye maisha yako. Wewe weka mkono wako kulia kwenye tumbo lako katika jina la Yesu Kristo. Mpaka uliochorwa na mizimu ya ukoo, mpaka uliochorwa na mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo ili hapa kwamba hautavuka hatua fulani, kwamba watoto wa familia hii hawatavuka hatua fulani, kwamba wajukuu wa familia hii hawatavuka hatua fulani, kwamba vitukuu vya familia hii havitavuka hatua fulani, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inafuta, damu ya Yesu inafuta. Na unajua ni limiti gani ambayo mmewekewa kwenye familia yenu? Unajua ni limiti gani ambayo mmewekewa kwenye ukoo wenu? Hata kama hujui, we omba tu namna hiyo. Haijalishi imewekwa kwenye kitovu chenu, haijalishi imewekwa kwenye uzao wa tumbo lenu, haijalishi imewekwa kwenye nyayo za miguu yenu, haijalishi imewekwa kwenye uso zenu, haijalishi imewekwa kwenye viganja vya mikono yenu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Meraka katoko jakakakata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iko kwenye operation, iko kwenye operation, iko kwenye operation, iko kwenye operation, iko kwenye operation. Walichokuwekea kwenye nyumba yako, mstari ulichora kwenye nyumba yako, mstari ulichora kwenye nyumba yako kwamba hakutakuwa na maendeleo kwenye nyumba yako, kwamba hautahama kwenda kwenye nyumba mpya. Walikucholea mpaka, walikucholea mpaka, walikucholea mpaka katika jina la Yesu Kristo. Walikucholea mpaka, walikucholea mpaka katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Walikucholea mpaka kwenye biashara yako, kwamba biashara yako haitavuka hapa, haitavuka hapa, haitavuka hapa. Na wako wanakuangalia tu kwamba walikucholea mpaka, walikucholea mpaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yekarabayo, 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 yekaramano, meria shakakakatata, yekaradada, yekaradado, yekarabashakatata. Damu ya Yesu inafuta kila mpaka waliokuwekea kwenye biashara yako, waliokuwekea kwenye biashara yako, walikuwekea mpaka kwenye biashara yako. Hautafungua branch nyingine, hautapiga hatua, hautapiga hatua. Walikuwekea mipaka kwamba biashara yako haitaongezeka, kwamba biashara yako haitapanuka, biashara yako kwamba haitapanuka. Huo mstari uliokuwekea, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Walikuwekea mpaka kwamba hautakuwa na amani kwenye ndoa yako. Huo ni mpaka uliokuwekea kwamba hautakuwa na amani kwenye ndoa Yako kwamba hautakuwa na amani kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwekea mpaka kwamba hautakuwa na amani kwenye ndoa yako. Ye karadukoboko yata ye karabakoko jekeke karabayona ye karabakatabashanta mano yere jekeke katatata ye kakaradada ye karadadada ye karadadadadadadadada ye karabakoko jekakakata. Wamekucholea mpaka kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kila mipaka inafutika. Wamechora mpaka kwenye huduma yako, kila mpaka uliochora kwenye huduma yako, huo mpaka unafutika kwa damu ya Yesu Kristo, unafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mpaka uliochora kwenye huduma yako, kila mpaka uliochora kwenye huduma yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu futika, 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 futika. Mistari hiyo inafutika, hiyo mipaka inafutika, hizo limiti zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila mpaka walioniwekea uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila mpaka walioniwekea kwenye maisha yangu vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Kila mpaka waliokuwekea kwenye maisha yako, kila mpaka waliokuwekea kwenye maisha yako, kila mpaka waliokuwekea kwenye maisha yako uvunjike kwa damu ya Yesu Kristo, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Huo mpaka uondoke kwa jina la Yesu Kristo, ondoka kwa jina la Yesu Kristo, ondoka. Kila mpaka walioweka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Merekoria beroja keadoro rekakakatatata. Damu ya Yesu iko kazini, damu ya Yesu iko kazini, damu ya Yesu iko kazini, damu ya Yesu iko kazini. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Waliokuwa wamezungushiwa hizo alama, waliokuwa wamezungushiwa hiyo mistari, waliokuwa wamezungushiwa hiyo mipaka, damu ya Yesu iko kazini, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wanafunguliwa sasa, watu wanafunguliwa sasa. Waliokuwa wamewekwa kwenye keji, waliokuwa wamewekwa kwenye mipaka, waliokuwa wamewekwa kwenye magereza hayo, damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inafungua kila gereza walikuwa wamewekwa, kila gereza walikuwa wamewekwa, damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inafungua kila mipaka walikuwa wamewekwa, kila mipaka walikuwa wamewekwa, kila keji walikuwa wamekuwekea, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inavunja, inavunja, inavunja kila mipaka kipepo, kila magereza kipepo inavunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila majeneza kipepo walikuwa wamekuweka ndani yake yanavunjika kwa damu ya Yesu, yanavunjika kwa damu ya Yesu, yanavunjika kwa damu ya Yesu. Kila magereza kipepo walikuwa wamekuweka ndani yake, magereza kipepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Magereza kipepo, majeneza kipepo, makaburi ya kipepo walikuwa wamekuzika ndani yake yanavunjika kwa jina la Yesu, na unatoka na unakuwa huru. Walikuwa wamezika biashara yako, walikuwa wamezika ndoa yako, damu ya Yesu inakufungua na kukuweka huru. Ndoa yako inafufuka sasa, biashara yako inafufuka sasa katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako inafufuka, ndoa yako inafufuka, amani kwa familia yako inafufuka, amani inafufuka kazini kwako, kibali chako kazini kilichokuwa kimezikwa kinafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Watu kukusaidia kwa wamezikwa wanafufuka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako kinafufuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana unatoka gerezani. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Merabo koko jekekakatata. Damu ya Yesu iko kazini, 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 damu ya Yesu iko kazini. Enda kuomba, enda kuomba, enda kuomba. Damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai iko kazini, inafanya operation, inafanya operation, operation ya damu ya Yesu, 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 operation ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakutoa kwenye vifungo hivyo, damu ya Yesu inakutoa kwenye vifungo hivyo, damu ya Yesu inakutoa kwenye magonjwa hayo, damu ya Yesu inakutoa kwenye magonjwa hayo, unatoka kwenye magonjwa hayo, unatoka kwenye utumwa wa madeni hayo, unatoka kwenye utumwa wa madeni hayo, unatoka kwenye utumwa wa madeni hayo. Damu ya Yesu inakutoa, damu ya Yesu inakutoa kwenye matatizo hayo. Damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai inakutoa na kukuweka huru. Hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, yekaranio, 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 yekarana, yekaramano, yeradado, yekarabashakatatata. Enda kuomba, enda kuomba. Usi wakati wetu wa kulala, ni wakati wetu wa kuomba. Mama amka, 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 omba, omba, baba amka, omba, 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 omba. Ni wakati wetu wa vita kuomba, ni wakati wetu wa vita kuomba. Omba, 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 omba. Huu ni wakati wa kuondoa kila mipaka ambayo adui amekuwekea, kuondoa kila mistari ambayo adui amekuwekea, kufuta kila mistari, kufuta kila mipaka.
ambayo adui amekuwekea. Tunafuta, tunaondoa kila kuta ambazo adui ameweka mbele yako, kila vizuizi ambavyo adui ameweka mbele yako vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo, vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo, vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo, na unawekwa huru, na unawekwa huru, na unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo, na unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Na katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo unawekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, unawekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, unawekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, unawekwa huru kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakuweka huru mama yangu, damu ya Yesu Kristo inakuweka huru baba yangu, damu ya Yesu Kristo inakuweka huru mpendwa, damu iliyomwagika pale msalabani inakuweka huru mbali na kila nguvu za giza za kila aina, mbali ya kila vifungo vya kila aina, mbali ya kila mistari ya kila aina iliyochorwa kwenye maisha yako. Damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai inakuweka huru sasa hivi, inakuweka huru sasa hivi. Sema damu ya Yesu nena mema katika kila eneo la maisha yangu, nena mema kwenye biashara yangu, nena mema kwenye afya yangu, kwenye familia yangu, kwenye taifa langu, nena mema damu ya Yesu, damu ya Yesu nena mema. Damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, unene mema katika kila eneo la maisha yangu. Damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, unene mema katika kila eneo la maisha yangu. Damu ya Yesu Kristo unene mema katika kila eneo la maisha yangu. Damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, unene mema katika kila eneo la maisha yangu. Damu ya Yesu Kristo unene mema katika kila eneo la maisha yangu. Damu ya Yesu Kristo unene mema katika kila eneo la maisha yangu. Unene mema kwa watoto wangu, unene mema kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwa mume wangu, mke wangu, mchumba wangu, wajukuu wangu, vitukuu vyangu, nchi yangu. Bwana Yesu nena mema, nena mema kazini kwangu, kwenye biashara yangu, kwenye kila eneo la maisha yangu, kwenye huduma yangu. Bwana Yesu, damu yako ikanene mema. Damu yako ikanene mema, damu yako Yesu ikanene mema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante kwa kufuta kila mstari ambao adui aliuchora kwenye maisha yangu. Na asante Bwana Yesu kwa kufuta kila mstari ambao adui aliuchora kwenye maisha yangu, kwa kufuta kila mstari ambao adui aliuchora kwenye maisha yangu, kwa kufuta kila mipaka ambayo adui aliweka kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante e Bwana Yesu, asante e Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante e Bwana Yesu kwa kuniweka huru katika Kabla hatujamaliza sasa, nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaweza kuwa mwanzoni kipindi naanza maombi haya niliongoza sala ya toba, yaweza kuwa ulichelewa kwa namna moja ama nyingine na hutaki kumaliza maombi haya pasipo kumpokea Bwana Yesu. Unaishi maisha yasiyompendeza Bwana Yesu, labda ulienda mbali sana na Bwana Yesu na unataka leo umpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mkono wako kulia tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe e Mungu wangu. Nisamehe Baba yangu. Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Ukatawale maisha yangu. Ukawe kila kitu kwangu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Ukawe kila kitu kwangu e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante e Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa usiache kutuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa utakao kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo wa maombi na kadhalika. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na usiache kununua Biblia kama hauna, nunua Biblia wewe unajisomea, na kama uko nchi ambayo ni ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, au upo mkoa ambao ni ngumu kidogo kupata kirahisi, nenda Play Store au App Store, download Biblia na uanze kujisomea. Soma Biblia yako mwenyewe kila siku, kwa maana Biblia dunia imeharibika, mafundisho yamebadilika sasa. Kwa hiyo lazima tusome Biblia yetu wenyewe. Kwa hiyo soma Biblia yako mwenyewe na Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuongoza katika njia ikupasayo kuiendea. Kwa hiyo usiache kusoma Biblia yako kila siku, usiache kuisoma Biblia yako kila siku, na Mungu wa mbinguni atakubariki na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kubonyeza kidude cha like, usiache kulike maombi haya, na usisahau kubonyeza subscribe katika channel hii. Usisahau kubonyeza kidude cha subscribe na kubonyeza like. Unapo like maombi haya yanawafikia watu wengi zaidi, kwa watu wengi wanateseka na magonjwa, wanateseka na vifungo, na wanataka waone maombi haya wapate muda mzuri wa kuabudu kama sisi tunavyoabudu hapa. Watu hawajajazwa Roho Mtakatifu wanatamani, wana kiu lakini hawajui jinsi ya kufanya. Kwa hiyo share nao, share link hii, like maombi haya, subscribe channel hii, na maombi haya yatawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo usiache kushare maombi haya na watu wengine. Na pia tuna channel yetu nyingine ya YouTube inaitwa Ibada Live. Unaweza ukaifollow pia. Unaweza ukaifollow pia, ni channel yetu ya backup. Unaweza ukaenda kwa subscribe channel yetu ya Ibada Live. Na pia tuko Instagram, ukienda Instagram ukiandika Holy Spirit Connect utatuona. Utaona kuna masomo mengi tu kwenye page yetu ya Holy Spirit Connect. Pale kuna masomo mengi tu ya kujifunza atakayokusaidia kukua wokovu, kumjua Yesu zaidi yako pale. Kuna masomo mengi sana yako pale. Na pia tuna channel page yetu ya shuhuda. Tuna page ya shuhuda inaitwa Holy Spirit Acts. Kwa ushuhuda yoyote ambao Mungu wa mbinguni amekutendea katika maombi haya, umejazwa Roho Mtakatifu, umenena kwa lugha kwa mara ya kwanza, Bwana Yesu amekufungua katika maombi haya tulipokuwa tunafuta mistari na kadhalika. Kuna jambo lolote Mungu amekutendea leo, Mungu amekuponya kwenye maombi ya mifungo, maombi ya rehema na damu ya Yesu na kadhalika, mikesha ambayo tunafanya na kadhalika. Tuandikie tu ushuhuda wako. Mtumishi, Mungu amenitendea 1 2 3 4, na ushuhuda wako tutaweka kwenye page yetu ya shuhuda ya Holy Spirit Acts, na tutaweka kwenye channel yetu hii ya YouTube na Ibada Live. Na ushuhuda wako utawajenga watu. Kuna watu ambao wanatamani waweze kujengwa na shuhuda yako pale ulipopitia wewe, na kuna wengine wanapitia vile vile kwenye changamoto kama ambayo wewe unapitia na hawajui namna ya kutoka, hawana mtu wa kuambia usihofu, mimi nilipita hapo na nikatoka, hawana. Lakini ushuhuda wako unaweza ukamtia mtu moyo. Ushuhuda wako unaweza ukamtoa mtu kwenye depression. Kuna watu wanapitia depression za ndoa, wanapitia depression kwenye uchumi na kadhalika, mawazo na stress juu ya ndoa zao, lakini wewe ulivuka hapo, uliombaje? Tuandikie na sisi tutashare na watu wengine, na ushuhuda wako utahubiri kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo usiache kuhubiri Injili, hubiri Injili pamoja na sisi. Share ushuhuda wako na sisi tunaweka. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa ushuhuda una nguvu, unaposhuhudia unamshinda shetani. Kwa usiache kushuhudia, usiache kueleza wengine habari za Yesu. Kwa hiyo tutumie ushuhuda wako na sisi tutashare na watu wengine. Na pia tuna page kule Facebook, ukiandika Holy Spirit Connect kule Facebook utatuona, au ukiandika Innocent Morris utatuona. Tuna page mbili ya Holy Spirit Connect na Innocent Morris, kwa ukiandika kule utatuona. Pia TikTok tupo, wale ambao wako TikTok kule, ukienda HHC Worship au ukiandika Holy Spirit Connect utatuona. Kwa unaenda kule TikTok utatufuatilia pia. Na pia tupo kwenye podcast tofauti tofauti, tupo Spotify, ukiandika Innocent Morris utatuona. Tupo Audiomack, Apple Podcast, Google Podcast, podcast tofauti tofauti. Ukiandika Innocent Morris kwenye podcast ambao upo ni Deezer, Stitcher, andika tu Innocent Morris utatuona kote huko, na utakuwa unasikiliza masomo kadhaa na maombi yako, na timu ya Holy Spirit Connect wataendelea kuweka maombi mengine kwa hiyo yatakuwa kwa maombi mengi na mafundisho mengi ambayo atakayokusaidia huko kwenye Apple Podcast, Spotify na kadhalika. Kwa hiyo jitahidi wewe unasikiliza muda wowote ambao unataka kusikiliza, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sasa, ambao umekuwa pamoja na sisi kwenye maombi haya toka tunaanza mpaka sasa. Si kazi rahisi, tumeomba kwa muda mrefu sana, lakini Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Na timu ya Holy Spirit Connect sasa hapa tunakutakia usiku mwema, usikose vipindi vyetu vijavyo. Mungu wa mbinguni akubariki, ubarikiwe sana. Amen. Amina, ubarikiwe.